MCL Digital.
Jeshi la Polisi pale ambapo kamati zinatoa taarifa uchunguzi ufanyike, serikali imekuwa ni wazito sana kufanya uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, hili limethibitishwa wakati Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya PAC anaelezea mosi, kunyimwa mkataba wa e-passport, pili, ufisadi mkubwa wa jeshi la polisi, wa uniform za jeshi la polisi na usanii uliofanywa na wizara. Lakini katika muktadha ule ule ameonekana anazuiwa kuendelea kueleza wakati hoja ilizungumzwa kwa mapana na Mheshimiwa Msigwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hili bunge lina mamlaka ya kuunda kamati teule pale ambapo kunakuwa kuna utata, na kwa kuwa kamati ya bunge imeonyesha kwamba kuna shida kubwa ambayo ni sugu, ninaomba nitoe taarifa hii ili nifanye utaratibu sasa rasmi kuleta ombi hili rasmi kimaandishi ili bunge lako liunde kamati teule, kisha tuweze kufukunyua huu ufisadi unaofichwa fichwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naamini umenielewa, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Halima Mdee amesimama kwa mujibu wa kanuni ya 120 akitupeleka kwenye fasili ya kwanza na fasili ya pili. Ukizisoma hizi zote kwa pamoja, yeye ameenda kwenye fasili ya pili akasema, akaenda kwenye fasili ya pili A ambayo inazungumza kuhusu kusimama mahali pake na kusema hicho ambacho amekieleza. Wakati huo huo kuna B hapo, lakini pia kuna yale ambayo yamekwisha kutolewa kwenye moja na mbili, na kabla hujasoma fasili ya pili inakutaka usome fasili ya kwanza, kwa sababu fasili ya pili inasema bila kuathiri masharti yaliyowekwa kwenye fasili ya kwanza. Sikusudii kurudia yale aliyoyasema na wala sikusudii kuzisoma hizi kanuni, sote tunazo kwenye hizi nimeambiwa kishwambi sijui haya, tutajifunza taratibu. Kwenye hizi tablet wote tunazo hizi kanuni, kwa hiyo tunaweza kupitia taratibu. Lakini kwa maelezo aliyokuwa akiyatoa hapo, ametoa maelezo kana kwamba kuna hoja ambayo kamati imeleta ambayo yeye ndipo aliposimamia kwa maelezo yake mwenyewe. Kwa nini anataka hiyo kamati teule iundwe? Anaeleza kwamba kamati kwa namna moja ama nyingine, kamati kuna jambo ambalo imeleta ambalo halijakaa sawa. Waheshimiwa wabunge, taarifa ya kamati sote tunayo, na ndio maana wakati wa kuhitimisha hoja mwenyekiti tukaongozana vizuri hapa ili afahamu yeye kama mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali anapaswa kufanya nini hapa. Yeye kama mwenyekiti hapa ndani, chochote ambacho amekileta kwenye taarifa ndicho ambacho kinajadiliwa. Na wengine pengine mmekuja baadaye, hamkuwako mwanzo wakati tukianza uchangiaji, na Mheshimiwa Msigwa alikuwa akichangia. Hoja za kamati za PAC na LAC zinatokana na taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa sababu hiyo, taarifa tunayoletewa na hizi kamati mbili ni kwamba wao wamepata fursa ya kuchambua mambo mazito walioyaona huko, halafu wanakuja hapa kulishauri bunge lije na maazimio gani. Pamoja na hayo, ndio maana hawa wenye viti, kama ambavyo serikali huhojiwa yale mambo ambayo wameleta hoja zao hapa, kwa namna hiyo hiyo wenye viti hawa huhojiwa kwenye yale mambo ambayo wameyafanyia kazi. Mwenyekiti anapokuja kujibu hapa hawezi kuanzisha hoja yeye, anapaswa kujibu hoja za wabunge ili kuwaongoza wabunge wakafanye maamuzi kwenye maazimio aliyoyaleta kwenye taarifa yake. Sasa leo kilichotokea pengine ndio cha ajabu kidogo, mwenyekiti anaanzisha hoja wakati wa kuhitimisha hoja yake, ambayo hoja yake ameisoma. Hayo ziada yaliyoletwa na wabunge ni kazi yake yeye kujibu hizo hoja kwa mujibu wa walivyoyafanyia kazi.
Si kazi yake yeye kuja kutuanzishia hoja hapa bungeni kwamba wameshindwa kufanya kazi kwenye ngazi ya kamati. Kwa hivyo anakuja hapa wakati wa kuhitimisha hoja kana kwamba anashtaki yale yaliyotokea kwenye kamati. Sio utaratibu kikanuni. Mwenyekiti humu ndani hawezi kuanzisha hoja, na kwa namna hii kutaka kusema jambo ambalo anataka kamati teule iundwe, lazima hilo jambo liwe limefika hapa kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa namna hiyo, maelezo ya Mheshimiwa Halima yametoka kwenye yale ambayo nilikuwa nikimrekebisha hapa mwenyekiti wa kamati ambaye amepelea kwenye kazi yake, kwa sababu alipaswa kujibu hoja za wabunge na sio kuanzisha hoja mpya. Nadhani tumeelewana vizuri hapo. Kwa namna hiyo, hii hoja tuelewane vizuri, tuelewane vizuri, tuelewane vizuri. Kwa maana hiyo, kwa kuwa hoja ambayo anaisimamia hapo ili iundwe kamati teule haijaja hapa kwa utaratibu ambao unatakiwa, hiyo taarifa haipo na hata hiyo kanuni ya 120 haiwezi kutumika katika hayo mazingira.
Subscribe MCL Digital.